Vizuri, katika kikao chetu kilichopita tuliona jinsi Adamu na Hawa walivyokula tunda lililokatazwa ili wawe kama Mungu kwa kukataa Mungu, na sasa wanajificha kutoka kwa Mungu nyuma ya miti katika bustani, na Mungu kwa neema anakuja kuwaita. Hii ndiyo uzuri wa neema ya Mungu. Kama mwanawe Bwana Yesu Kristo anakuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Vizuri, Mungu anajua Adamu na Hawa wanajificha wapi, lakini atawapa fursa ya kutoka kwenye kujificha sasa na kukiri dhambi zao kwake. Tatizo ni kwamba Adamu na Hawa hawako tayari kuacha kujificha, na kwa kweli hawako tayari kuanza kukiri chochote. Kwa kweli wataendelea kufanya dhambi. Nataka kukuonyesha hapa jinsi Adamu na Hawa wanavyokumbana na hasara tano za kusikitisha katika sene hii ya bustani. Kwanza, kuna kupoteza uhusiano wa kiroho. Unaona, wakati Mungu anapoita, uko wapi? Badala ya kuwa mkweli, Adamu anasema kwa Mungu hapa katika mstari wa 10, nilisikia sauti yako katika bustani na nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa uchi na nikajificha. Kumbuka maneno hayo. Nilihisi hofu, Bwana. Je, uliona jinsi Adamu anavyofanya hii yote kuhusu jinsi anavyohisi badala ya kutii kile Mungu alichosema? Tunafanya jambo hilo leo Bwana, siwezi kusaidia jinsi ninavyohisi, hii ndiyo inanifurahisha. Basi unajua, hii ndiyo mara ya kwanza neno hofu linaposikika katika historia ya binadamu. Kwa sababu ya dhambi, badala ya kutembea na Mungu, Adamu na Hawa sasa wanaogopa Mungu. Uhusiano wa kiroho umepotea. Pili, kuna kupotea kwa uwazi wa kweli. Sikiliza tu mazungumzo yao hapa katika mstari wa 11. Bwana alisema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula kutoka kwenye mti ambao nilikuamuru usile? Sasa tena Mungu anajua jibu. Aliwaona wakichukua bite yao ya kwanza. Anaona alama za matunda kwenye majani ya fiki ya Adamu. Kwa kusema hivyo, anataka tu Adamu akubali na kutubu. Katika mstari wa 12 mwanaume alisema, mwanamke uliyempa kuwa pamoja nami vizuri, alinipa matunda ya mti nami nikala. Kisha Bwana Mungu alisema kwa mwanamke, ni nini hiki ulichofanya? Na mwanamke alisema, vizuri, nyoka alinidanganya nami nikala. Mungu hajawahi kuzungukwa na watu wengi wasio na hatia. Hawataweza kukiri chochote. Unajua, uwazi wa kweli hapa umekuwa kuepuka na kutafuta visingizio na kuashiria. Inasikika kama wewe na mimi. Vizuri, kuna baraka nyingine iliyopotea hapa. Watatu, kuna kupoteza umoja wa ndoa. Hawa anamlaumu nyoka, Adamu anamlaumu Hawa. Lakini si Hawa peke yake. Angalia, Adamu anasema hapa katika mstari wa 12, mwanamke uliyempa kuwa pamoja nami. Unajua Bwana, kama usingempa nisingekuwa katika hali hii. Hivyo Mungu, kweli ni kosa lako. Na kisha zaidi ya wewe, vizuri, ni kosa lake lote. Vizuri, si tu kwamba hili lilimfanya Mungu kuumia kusikia Adamu akimlaumu. Je, unaweza kufikiria hili lilimfanyia Hawa nini? Sidhani kama atawahi kusahau kusikia Adamu akilalamika kwamba Mungu alimpa kuwa mke wake. Hadi leo ndoa sasa ni umoja wa wenye dhambi wawili. Na sisi ni kama Adamu na Hawa, tukilaumu, tukijitetea na kuashiria vidole. Sasa Mungu anawajulisha kuhusu changamoto nyingine katika maisha kutokana na dhambi zao. Mistari ya 16, Mungu anasema kwa Hawa, nitazidisha kwa hakika maumivu yako katika kuzaa, katika maumivu utazaa watoto. Kwa kila mwanamke anayenisikiliza ambaye amezaliwa mtoto, basi unaweza kusema Hawa, asante sana. Kama si kwa dhambi ya Hawa, kuzaa mtoto kungekuwa bila maumivu, kama vile kulea mtoto kungekuwa bila maumivu. Kwa nini mchakato wa kujifungua na hata mchakato wa kulea, unaweza kufikiria kulea mtoto bila maumivu, kujifungua na kulea mtoto bila asili ya dhambi? Basi hakuna kitu kama vile miaka miwili ya kutisha. Fikiria, hakuna kitu kama vile hasira za watoto. Kama si kwa dhambi, ungeweza kulea watoto bila matatizo yoyote, na ungeweza hata kujifungua watoto bila maumivu. Lakini unaona, maumivu Katika kuzaa ni ukumbusho wa kudumu kwamba dhambi inaleta maumivu. Dhambi inaumiza. Ahadi za Mungu za matokeo haya kweli zimekuja kutimia, si hivyo? Mungu anasema jambo lingine kwa Hawa hapa katika mstari wa 16. Tamanio lako litakuwa kinyume na mumeo, lakini atatawala juu yako. Sasa kabla ya dhambi kuingia, Adamu alikuwa kiongozi anayependa na Hawa alikuwa msaidizi mtiifu. Ilikuwa na umoja wa ndoa wa kipekee. Walikuwa sawa katika kiini, bila shaka, lakini tofauti katika kazi na jukumu. Lakini kwa sababu ya dhambi na asili iliyoporomoka na ya kujitafutia, Mungu anaahidi hapa kwamba ndoa itakuwa kama vita vya kuvutana. Dhambi itamfanya mwanamke kuwa na tamanio lake litawale hata wakati linapokuwa kinyume na mume wake. Lakini Mungu anasema hapa kwamba mume wake atatawala juu yake. Kwa maneno mengine, mwanaume atageuza uongozi wake wa upendo kuwa udikteta wa kiburi. Hivyo wakati mwanamke atajifunza kudanganya na kulazimisha, mwanaume atajifunza kutumia na utawala. Hivyo majukumu yao yote sasa yatakuwa yameharibika na asili yao ya dhambi. Na hadi leo, badala ya ushirikiano, ndoa imekuwa ushindani. Ndoa, kama kila kitu kingine katika ulimwengu ulioanguka, inakuwa kazi ngumu. Itachukua juhudi na uwekezaji kurejesha kile Adamu na Hawa walikosa. Hivyo tunaanzaje kupanda kutoka kwenye shimo Adamu na Hawa walilochimba kwa ajili yetu kule bustanini? Sawa, jibu liko katika neno la Mungu. Mtume Paulo anaandika kwamba mwanaume mwenye haki atatumia nafasi yake kama kiongozi wa nyumba kwa upendo, kwa kujitolea, kumtunza mkewe, na mwanamke atatumia ujuzi wake wote kumpongeza na kumfuata mumewe. Itachukua kujikana mwenyewe, kujitolea. Itachukua upendo wa kujitolea kati ya mume na mke ili kufanya kazi. Na inaweza. Sasa hapa nyuma katika Mwanzo sura ya 3 kuna hasara nyingine inayotajwa, ya 4, hasara ya usawa wa asili. Sasa Mungu anageukia Adamu na kutangaza hapa katika mstari wa 17, Cursed ni ardhi kwa sababu yako. Kwa maumivu utakula matunda yake siku zote za maisha yako, miiba na magugu itakazalisha kwako, na utakula mimea ya shamba. Kwa jasho la uso wako utakula mkate. Vizuri, kama Hawa hawezi kuzaa mtoto bila kuteseka, Adamu sasa hawezi kupata chakula bila kuteseka. Dhambi imeathiri ulimwengu wa asili. Kila wakati Adamu anapojitahidi huko nje kupata mazao kutoka ardhini, atakumbushwa kuhusu uasi wake na ugumu wa moyo dhidi ya Mungu. Sasa Mungu hafanyi hivyo kwa nia mbaya kwa Adamu na Hawa. Kwa kweli anawapa ukumbusho wa kila siku wa haja yao ya kutubu dhambi zao kila siku, kutembea kwa unyenyekevu na kutegemea yeye katika maisha. Kuna baraka moja iliyopotea hapa. Ya tano, kupoteza umilele wa kimwili. Mwisho wa mstari wa 19, Bwana anasema kwa Adamu, kwa maana wewe ni mavumbi na kwa mavumbi utarudi. Sasa Mungu alikuwa amemwonya Adamu na Hawa kwamba wakila matunda ya marufuku wangekufa. Hiyo haikumaanisha kwamba kimwili wangekufa mara moja. Ilimaanisha kwamba wangekufa hatimaye. Na Biblia inatuhakikishia pia malipo ya dhambi ni kifo, Warumi saa 6:23. Hivyo kama huoni kuwa wewe ni mwenye dhambi, fikiria tu ukweli kwamba utakufa. Kwa kweli, wakati wa safari hii ya hekima leo, zaidi ya watu 1,500 watakuwa wamekufa duniani. Wakati ninamaliza sentensi hii, watu 7 zaidi wamekufa. Bonde la kivuli cha kifo linafanana na saa ya kilele. Sasa mbele ya hasara hizi zote, tumaini gani linaweza kuwa na Adamu na Hawa? Na tumaini gani tunaweza kuwa nalo leo? Kweli, mistari hiyo niliyokutaja awali inaendelea kusema malipo ya dhambi ni kifo, lakini zawadi ya bure ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Tumaini pekee ambalo mtu yeyote anaweza kuwa nalo linahusiana na Mwokozi. Na Mungu yuko karibu kufichua sasa kwa Adamu na Hawa ahadi ya Mwokozi anayekuja, Mkombozi anayekuja. Lakini hiyo ni kwa ajili ya masomo yetu yajayo. Hadi wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.